Everybody, my name is Leah and once again tunakutana kwenye Refresh ya Wasafi TV, the only place ambao utapata zile trending stories kwenye entertainment industry throughout both kibongobongo and international obviously. My name is Leah and stick on to the end.
Refresh.
Moja kati ya swali kubwa ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini wasanii wanaoshiriki kwenye mashindano ya muziki kama Bongo Star Search huwa hawaendelei kimuziki. And today tunaye moja kati ya mshiriki wa mashindano hayo ya Bongo Star Search, Peter Msechu, who opens up kwenye Refresh nini kikwazo cha kutokuendelea kwenye game ya muziki baada ya washindi kushinda kwenye mashindano hayo ya BSS.
Washindi wengi wa mashindano ya kuimba hawafiki mbali. Mimi naweza namshukuru, sijisifu, lakini namshukuru Mungu kwa kiwango changu ni moja ya mtu ambaye nilikuwa kwenye mashindano lakini nasogea kiaina yangu. Washindi wengi wa mashindano hawafiki mbali ni kwa sababu ya sababu nyingi. Moja, kujiamini. Wanakuwa wanajiamini kupindukia, wanahisi kwamba wanapoacha ile game ya mashindano wataendelea kupendwa vile vile, lakini wanasahau walikuwa wanaimba nyimbo za watu, wameingia kwenye ulimwengu wa kuimba nyimbo zao. Lakini vile vile pesa, mtu toka amezaliwa hajawahi kushika hata 100,000, anakuja anatupiwa milioni 25. Kila siku ni ndoto za hela mpaka ataingia studio lini. Kwa hiyo unakuta wanalevywa, pesa ile inawachanganya. Sometimes nao ulimbukeni unashangia, unajua mtu mshamba mshamba tu anashinda mamilioni ya hela, anashindwa kukaa chini kujua zile hela zitakuisha. Sasa inapotokea pesa zimewaishia ndio unakuja kugundua kumbe inakuwa muda umeshakwenda. Kwa hiyo nafikiri hakuna bado maelezo mazuri ya hawa watu waendo vipi. Wataendelea kufeli tu kama watajipanga.
But also Peter Msechu amezungumzia kuhusu ukimya wake baada ya kuwa akiachia ngoma back to back, now anaonekana kama amepoa kimuziki. What's happening kwenye game ya Peter Msechu?
Mimi nafikiri nimekuwa ni moja ya msanii ambaye ninapenda kuchukua time sana kwenye kufanya kazi zangu. Unajua kipindi cha nyuma wakati baada ya kutoka kwenye mashindano yale ulizungumzia, nimekuwa natoa ngoma nyingi, ngoma nyingi zilikuwa zihiti, ngoma mbaya, ngoma mbaya mbaya. Mwenyewe kuna ngoma nyingine nishatoa lakini sizijui hadi leo, nishasahau hadi verse. Sielewi ngoma hazihiti, unatambulisha ngoma leo, kesho unaingia YouTube unakuta ngoma ina viewers wawili, yani uliangalia wewe mwenyewe na mke wako. Kwa hiyo nilijikuta yani nilikuwa naachia achia tu bila kuwa na mpangilio. Nikaja kukaa chini nikagundua kwamba uandishi ulikuwa mbovu, nilikuwa sina nafanya vitu kwa mizuka, naachia kazi kwa mizuka tu bila kufuata taratibu. Kwa hiyo niliamua kujipa time. Toka nimeachia Nyota, nimeachia Malava, ukiangalia kabisa ni time kubwa sana najipa mpaka kuachia nyimbo. Kwa hiyo kimsingi najipa muda na naendelea kujipa muda, na itakapokuwa nafasi nitafanya, nitaachia kazi.
Binadamu, binadamu wabaya muda mwingine, si unakumbuka alisema nimerogwa sehemu nyingine. Sijapinda mama, sijageuka, sijui kipi kinaniharibu. Wo, wo, wo.
Refresh.